Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Jambo hili ni jambo zito. Hebu tu tuangalie Mama Samia, kiongozi wetu shupavu kabisa, jinsi anavyotupambania. Leo hivi kuna vitu vingi tu ametuletea na bado anaendelea kutuletea. Sasa kwa juhudi zetu sisi tukiendelea kumuunga mkono, ina maana kuna vitu vingi tu bado vitakuwa vinakuja tu. Mumburu oye! Mimi nafikiri ni ujumbe tosha ambao kwamba kila mmoja tunakumbushana, sio tunaelimishana. Ila wewe sasa utavyotoka kwenye eneo lako, ina maana kuna mtu mwingine hata kama ninavyomhadisia mwenyewe haelewi, lakini wewe ndo nafasi. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa Januari 2025. Niko katika maeneo ya kijiji cha Mumburu kufanya mkutano wa wananchi, ikiwa ndani yake ni pamoja na kuwapa taarifa ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Jambo hili ni jambo ambalo ni nyeti kabisa katika nchi yetu ya Tanzania tukielekea kwenye uchaguzi wa 25 25 30. Lakini pia sasa hivi niko katika kuwakumbusha wananchi ni haki yao na ni wajibu wao kwenda kwenye kituo cha kujiandikisha kura kwa ajili ya kuboresha daftari la wapiga kura, ikiwamo na taarifa ya kwamba mpiga kura ambaye amepoteza kitambulisho chake ni muda wa wajibu wake wa kwenda kuboresha kitambulisho ili kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa 25. Lakini pia kwa mtu ambaye hana kitambulisho kabisa, kwa wale wa vijana ambao wanatimiza umri wa miaka 18, pia ni wajibu wao kwenda kujiandikisha kwa kujiandaa kupiga kura. Hata hivyo, ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa alione ni jambo muhimu, na pia ni jambo ambalo linatakiwa kila mmoja awe na wajibu wa kwenda kuwa na kitambulisho cha kupiga kura. Ni haki ya msingi kwa kila mtu, na pia ni jambo ambalo kwa nchi hii unatakiwa kuonekana kabisa katika kuwa mstari wa mbele juu ya kuwa na kitambulisho, mwisho wa siku kwenda kushiriki kupiga kura kwa ajili ya kumchagua rais, wabunge na madiwani. Lakini pia mimi katika wajibu wangu kama kiongozi wa kata hii nimeweza kuwa na mawazo kabisa kusambaza vipaza sauti kwa ajili ya kurahisisha taarifa mbalimbali za mikutano, aina zote za mikutano ambazo zinafanywa na vijiji. Hii imeonyesha kwa maana kwamba kutaka kuwarahisishia wananchi ama vijiji, kuvirahisishia, kuvipunguzia gharama za kupata hadha katika matangazo ya mikutano na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo, kwa maamuzi yangu nimenunua vipaza sauti vitano katika vijiji vitano. Jana siku ya tarehe 15 nilifanya kijiji cha Mdenga mkutano na nimeweza kuachia kipaza sauti kwa ajili ya matumizi ya matangazo mbalimbali. Na hata hivi leo niko katika kijiji cha Mumburu, nao nimeweza kuwapatia kipaza sauti kwa ajili ya kukamilisha matangazo mbalimbali.
Kwa kifupi, naona maendeleo yapo tu kutokana na diwani, mheshimiwa diwani jinsi anavyojitahidi, na anajitahidi sana katika madiwani waliopita wote, lakini diwani huyu nampongeza kwa 100% kwa sababu amepita madiwani wengine, hasa kama kwa kijiji cha Mumburu tulikuwa sisi nyuma kabisa kwa kule shuleni kuhusu vyumba vya madarasa, lakini mheshimiwa diwani huyu ameshaboresha madarasa yote, na sasa tunategemea labda nyumba tu ya nyongeza tu kwa walimu. Naomba tu nyumba kwa walimu sasa hivi. Kwa kifupi ndio hivyo.
Tunamshukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kikianza na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge na diwani wetu, kushirikiana watu hao wamefanya juhudi kubwa kwenye sekta umeme, maji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kiasi chake wamejitahidi, ingawa tunaomba tu serikali Kama walivyofikia asilimia kubwa kwenye umeme, basi na swala la maji wajitahidi, kwa sababu maji bado kidogo yanasuasua, lakini tuna imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi na tuna imani na Mama Samia na mbunge na diwani wetu, tuna imani watakamilisha. Tunaomba sana serikali kuu iangalie swala la maji. Tunaomba sana. Kwa hiyo kwa mazingira mengine tunashukuru yani juhudi kubwa imefanyika. Kama umeme, ukiangalia umeme maeneo yetu sasa hivi alhamdulillah kwamba wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana na mheshimiwa diwani anafanya juhudi kubwa sana kupambana na sisi katika maendeleo ya kata yetu. Kwa hiyo hivyo.
Mtu unatoka huko unakotoka unakuja unasema kule unaenda kumkuta nani? Chilumba White. Yule baba safi sana, hana baya. Mimi ni nani? Yaani kama halmashauri wenyewe wanakuambia unaenda na ngoo. Na ngoo diwani wako ni Chilumba White. Hana shida, unaenda kufanya kazi vizuri. Ngano, na ukitaka kuona moto peleleza kwa wenzetu. Hawana maana, sio hawana maana kama sio viongozi au nini, ila shari nyingi. Ila sisi Mumbulu tuko salama. Kwa hiyo wajumbe wa serikali za kijiji, nyinyi mna nafasi kubwa ya kumpima mtu. Chilumba mnamjua. Mapungufu yapo lakini mazuri mengi. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi nimshukuru Mheshimiwa diwani kwa hichi anachokifanya. Jana tumeanza Mdenga, leo tuko Mumbulu, kesho Mwongozo saa 7. Kwa kweli anaweza. Sisi binafsi kama timu ya kata tumemkubali mheshimiwa wetu. Tumemkubali, tunayaona matamanio yake ya kidogo anachokipata aweze kugawana na wenzake. Mheshimiwa wetu sio boss, lakini sisi tunamuona kwa kidogo hata pale ofisini. Anatamani kwamba anachopata basi na sisi tuguse. Baada ya machache mimi nawashukuru na Mumbulu kwa utulivu wenu kuja kuitika ambacho mheshimiwa ametuita.